Ni sawa wewe huwa hutunzi siri hata siku moja. Ni sawa wewe huwa uko mwazi kwa kila kitu. Ni sawa chochote unachokiona kwenye maisha yako huwa unakisema wazi wazi bila kuangalia unamwambia nani, wapi, saa ngapi na kwa nini. Kwa majina naitwa Johannes John. Napenda leo ujue mambo 7 kamwe usiwashirikishe watu wengine kama unataka mahusiano yako yazidi kuwa mazuri na yalete matokeo makubwa. Kwanza, ugomvi na mpenzi wako. Watu wengine kwa sababu wao sio wasiri na huwa wanapenda kutamka, kusema na kuzungumza chochote kinachoendelea kwenye maisha yao, wanajikuta kwamba wanapogombana ndani ya familia, chochote kinachofanyika huwa wanaenda kusema, nimegombana na mtu fulani kwa sababu huyu. Kwa unakuta anamsema vibaya mwenzi wako. Hii ni hatari kwa sababu itafanya uzidishwe ugomvi na mahusiano yapate doa zaidi. Kitu cha pili ambacho hupaswi kuambia watu wengine ni pale unapokuwa hujisikii vizuri. Kumbuka, unapokuwa unaumwa hujisikii vizuri, sio kila mtu ajue. Kumbuka, wengine wanatumia ule udhaifu wako kutake advantage. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini jambo la tatu ambalo hupaswi kuambia watu pale ili uweze kudumisha mahusiano yako ni pale unapoambiwa maneno ya kuumiza. Huenda maneno yale ya kuumiza umeambiwa na mwenzi wako, umeambiwa na familia yako, umeambiwa na ndugu zako, au umeambiwa na watu wengine wote wale unaowaheshimu au watu wa kawaida. Kwa hiyo yale maneno usipende kusema sema ovyo. Unapoambiwa aidha na mwenzi wako ndani ya ndoa, usije ukaanza kusema nje, bana nimeambiwa hivi na hivi. Hiyo italeta shida na itaongeza mgogoro kwenye mahusiano yenu. Lakini pia ni ya nne ni ile changamoto ya ndani ya familia. Watu wengine huwa sio wasiri. Changamoto yoyote inayotokea, ugomvi, ukosefu wa fedha, watoto kuwa hawaeleweki, wanaenda kusema tu nje. Kwa hiyo anza kuchunga maneno gani useme nje na mengine yabaki ndani ya familia. Lakini jambo la tano ambayo yafaa usiliseme nje nje kutoka kwenye ndoa yenu ni misaada uliotoa kwa watu wengine. Kumbuka, kadri unavyoenda unajitangaza, ule ubora, ile thamani ya ile msaada huwa inapotea pale kitu unapokizungumza. Chukua ndani ya moyo wako, jua kwamba ni baraka nazitafuta na nitapata mimi. Kwa hiyo ila sio kwenda kuwatangazia watu wengine, bana mimi nimemsaidia mtu fulani, nimemsaidia mtu fulani. Hiyo ni hatari sana. Lakini jambo la sita ambalo yafaa uwe makini nalo, usiende unalisema sema nje kama umelifanya ndani ya ndoa yako, ni maisha yako ya ndani ya mahusiano. Wengine unashangaa namwambia, mimi mke wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi, maisha yetu ya ndoa yako hivi, tunafanya nini ndani ya ndoa? Chochote kinachoendelea unakuta sasa yule rafiki au mtu wa nje anapewa fursa kubwa kuliko hata yule mtu wa ndani. Yule mtu wa nje ndo anazungumzwa na anapewa siri kuliko hata kumpa yule mwenzi wako, na hiyo ni hatari, kwani itaharibu mahusiano yenu. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo yafaa uliweke ni siri, litunze ndani ya moyo, lisiwe ni chanzo cha kuharibu mahusiano yenu, ni kuwasengenya marafiki zako. Watu wengi kwa sababu ya kuwasengenya marafiki zao, na wale marafiki zao wakaja wakachochea maneno ndani ya familia zao, wamejikuta yale mahusiano yanakufa, wamejikuta wanatengeneza migogoro na ugomvi ndani na nje ya familia. Yawezekana unamsengenya mtu kwa marafiki zako, kumbe unamsengenya aidha ni ndugu wa mume wako, ndugu wa mke wako. Kwa hiyo kitu kitakachokuja kuleta yale maneno kitaanza kuleta maneno na ugomvi ndani ya familia. Kwa hiyo lazima maneno haya, mambo haya saba yaepuke ili uweze kutengeneza ndoa yenye misingi imara, ili na watoto wenu wawe ni wenye maadili mema, wenye mafanikio, na ndoa yenu iwe na matokeo mazuri na masafi hapa duniani.